Walifika hapa kwa wingi kwa kutii agizo la baraza la jiji, agizo la kutaka walipe ada wanazodaiwa na baraza hilo. Tukataka kujua zaidi kuhusiana na shughuli hii, kwani kulingana na wengi wamefahamu pesa wanazofaa kulipa pindi tu walipofika hapa. Mama Teresia Wanjiru, mwenyeji wa eneo la Mwiki viungani mwa jiji la Nairobi, pia akawa wa manufaa kwetu. Kwake hakujua ilifaa alipe nini wala mbona tangu kukinunua kipande chake cha ardhi mnamo mwaka 1985 pasi na kukutana tu na agizo kwenye vyombo vya habari.
Mi sikujua kuna kitu kingine ninaweza lipa kwa sababu si nimenunua, nilifikiria nimenunua ploti kama tu reserve vile tunakaa. Nanunua shamba sioni nikifuatiliwa tena.
Sasa sikuwa ninajua kama niko covered na wale wenye kuniuzia ile land.
Stakabadhi zake zikaonyesha kuwa alikuwa anadaiwa shilingi 30,850 kwa kipindi hicho baada ya baraza la jiji kumwondolea kiwango fulani cha fedha, lakini hadi sasa hajafahamu ni vipi baraza hilo liliafikia kiwango hicho.
Kwa mi binafsi nilifikiria rates inalipwa na wale wamefanyiwa huduma na kanso, kwa sababu nakumbuka kama mahali kama Dandora, Kayole kulikuwa wanauziwa na kanjo na kanso. Sasa mi nikafikiria hao ndio wanafaa kufanya nini, kulipia rates.
Na ni baada ya hapo tulipotaka kujua zaidi kuhusiana na utoaji huduma kwa wananchi ikilinganishwa na ukusanyaji huu wa ada. Moja kwa moja hadi Mwiki, makao yake Teresia, na ukweli wa mambo ukajitokeza. Hamna mabomba ya kupitisha maji taka, takataka zimetapakaa katika maeneo ya makazi na huduma kwa kiasi kikubwa ni duni.
Niwaambie wachukue pesa na wafanye huduma kwa watu. Hizo vitu zote watuletee maji, barabara watutengenezee ziwe mzuri.
Tukajionea na kutaka kujua iwapo wenyeji wa maeneo mengine waliokuwa wakitimiza agizo hilo wanaridhika na utoaji huduma na baraza la jiji la Nairobi.
What is the city council doing with all the money they get from each and every one of us? The streets in South C are so filthy. Come look at South C. It's dirt, dirt, dirt everywhere. No trash collection. Who is supposed to be cleaning if not city council?
Kama mnataka huduma ifanywe, lazima pesa ipatikane, na baraza bila pesa kuna huduma.
Tayari baraza la jiji limekusanya zaidi ya shilingi bilioni 1.3 na linatarajia kufikisha kiwango cha shilingi bilioni 3.5 wakati shughuli hii itakapokamilika. Lakini je, huduma zitaimarishwa? Anders Ihachi, Citizen Nipashe.